Baraza la Michezo linatoa pongezi za dhati kwa viongozi wote wa mchezo wa darts Tanzania kwa ushirikiano ambao mnaendelea nao katika kukuza mchezo wa darts. Hongereni sana. Lakini tunawapongeza pia wachezaji ambao wamepata fursa ya kwenda kushiriki mashindano haya kwa kuwakilisha nchi yetu. Tunaamini wamepatikana kwa njia zilizo halali na ni wachezaji ambao wana quality inayohitajika, wenye hadhi ya kuwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo tunaamini watakwenda kufanya vizuri na hatimaye tutapokea ushindi. Wadhamini ambao wanadhamini darts, tunaomba wasife moyo, waendelee kuisaidia serikali ya awamu ya sita kutengeneza utatu mtakatifu: serikali, wadau na chama, kwa ajili ya kuendeleza mchezo wa darts. Tunaomba Watanzania ambao wanapenda kushiriki mchezo wa darts wasisite kujitokeza. Tunahitaji wachezaji wengi kutoka pande zote za nchi yetu, hivyo wajitokeze kwa wingi kushiriki mchezo wa darts, washiriki mafunzo ambayo yatatolewa na viongozi ili waweze kujua mchezo wa darts unachezwa vipi na sheria zake zikoje. Wazazi wasibague michezo ya kuwashawishi watoto wao kwenda kucheza, wapeleke kwenye michezo yote ikiwepo mchezo wa darts. Kila mzazi aangalie kama mtoto wake anaonekana anapenda kucheza mchezo wa darts, asimzuie. Wawaruhusu watoto waende kushiriki mchezo wa darts ili tupate timu zenye rika zote chini ya miaka 12, miaka 20 na wachezaji wale ambao ni wakubwa. Naomba wazazi wote nchini wahamasishe watoto wao washiriki mchezo wa darts, na ikiwezekana tuone utaratibu tunafanyaje hata kwenye mashule kule uweze kuchezwa. Kwa hiyo mtakaporudi Nairobi tuje tukae pamoja tuone tunafanyaje kuweza kuipenyeza kwenye mamlaka husika. Ikiwezekana kwenye mashule pia mchezo wa darts uweze kuchezwa. Kwa niaba ya serikali sisi tunawatakia maandalizi mema ya safari, muende salama mrudi salama, na tunaamini kwenye tarehe 13 14 mtakapokuwa mmerudi hapa mtaturudishia bendera yetu ambayo tutakabidhi leo mkiwa na vikombe vya ushindi.